Ni maendelezo ya neno la Bwana ambalo daima linasimama juu ya wakati wa siku za mwisho. Neno hili limesimama karibu miezi sasa tangu Christmas mpaka leo, tukasema ishara ya Roho Mtakatifu, anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Kama mnakumbuka, imeanza neno itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, ndipo nitawamwagia watu wangu Roho Mtakatifu. Ndio maana tukasema Roho Mtakatifu anahusika na siku za mwisho. Nilishangaa sana, akaja mtumishi wa Bwana kutoka Malawi akasema Roho Mtakatifu ni sababu kubwa ya mabadiliko ya mwanadamu, na Roho Mtakatifu amepelekwa maalum kwa ajili ya kumwandaa mtu kwa ajili ya badiliko. Sema amina. Sijui kama mnaelewa kitu kinachoitwa badiliko. Sasa badiliko, wengine wanafikiri badiliko la hali ya hewa. Mimi ninahubiri habari ya unyakuo, habari ya unyakuo, kunyakuliwa. Sasa kunyakuliwa kutahusiana na changes. Changes yani badiliko. Changes, nimetumia lugha nimekopa. Changes inahusiana na kitu kinaitwa, ndiyo maana ya badiliko. Sema sasa ninaomba niende taratibu kwa wote mnayeabudu. Katika kitu ambacho unatakiwa ukitarajie sasa, kitu ambacho unatakiwa ukitarajie sasa na uendelee kuhangaika nacho. Umefika pazuri, hapo ulipo ni pazuri, kwa sababu wokovu unao, umeokoka na umebatizwa vizuri, na unamtumikia Mungu, lakini imebaki kitu kimoja, zawadi yako ya mwisho. Hatutalala kwenye hii sayari ya mavumbi. Ninaomba uelewe kuwa hapa sio kwetu, hapa hatutalala. Wote waliokombolewa kwao ni nyumbani mbinguni, alikosema Bwana Yesu, wapendwa wangu, nitakuja niwakaribishe kwetu. Sema amen. Ninakwenda niwaandalie makao, na nitarudi niwakaribishe. Sasa kurudi kwake ndipo hapo penye kitu kinachoitwa ufikirie mara mbili mbili namna ya kuondoka. Hatatuma magari kama alivyotuma siku za Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi alikuletewa gari kabisa likamchukua, na yeye bado ana deni. Nataka niwaambie, atarudi tena kwenye vita vya Wayahudi Israeli pale, atasaidiana kupigana vita na atakufa siku tatu, mwili wake utalala, halafu siku ya tatu atafufuka. Eliya wanakuja kuacha mwili duniani. Sasa ile mlikuwa hamjalijua kwa sababu ameenda na mwili. Sijui atabadilishwa kivipi vipi. Wakiwepo Henoko alikwenda na mwili, Eliya alikwenda na mwili, Yoshua na Musa alikwenda na mwili kwa keti huko. Lakini wale hawana shida sana, kwa sababu hawana shida sana, wameshazoea mazingira ya mbinguni, wao wala havutwi na kitu, tamaa tena iliyopo. Sababu wameshaonja mbingu. Nadhani hata sisi tungelikuwa tumeshapaa tukaonja mbingu, tukaiona mbingu ilivyo, tusingelifanana na watu wa dunia hii. Lakini asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye amekuingia wewe, Unamuona Yesu.